Harakati za Bongo.
Hivi na kukaribisha katika mkutano huu unaoletwa kwenu moja kwa moja kati ya sisi waratibu wa tamasha la sinema zetu la kimataifa la SZIFF na waandishi wa habari. Mimi ni Sofia Mgaza. Kabla hatujaanza, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa uendeshaji hapa Azam TV, ndugu Yahaya Mohamed Kimaro, ili aweze kutoa utangulizi. Karibu sana.
Shukuru sana Sofia, na ni wakati mzuri sana ni wasalimie ndugu zangu wanahabari. Nafasi hii, kabla sijaweza kuzungumza na wanahabari pamoja na Watanzania, nichukue nafasi hii au fursa hii adhimu kabisa kuweza kumtambulisha tena na kuweza kumpa walau nafasi ya sekunde chache tu aweze kutoa neno la salamu, kwa kuwa baadaye atazungumza kwa kina mlezi wa tamasha hili kubwa la filamu. Sasa hapa si namtambulisha kama Mheshimiwa DC, namtambulisha ni mlezi tu wa tamasha letu hili ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Bi Jokate Mwegelo.
Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, dada yangu Sofia, kakangu Yahya, kwanza niwashukuru sana kwa kunipa fursa ya kuweza kujumuika nanyi katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Nimekuwa nikikwambia nielekea mwaka huu mmejipanga kuliko mlivyojipanga mwaka jana.
Haswa haswa
Yaani mwaka jana ilikuwa ni trailer tukizungumzia sinema zetu, eh?
Yeah.
kabisa
Ilikuwa ni trailer, movie lenyewe liko mwaka huu 2019.
kabisa
Kabisa kabisa
Kwa hiyo
kabisa.
kabisa.
niwapongeze sana, mimi nimefarijika sana kwa heshima hii mlionipa kuwa mlezi wa tuzo hizi za kimataifa za SZIFF.
Asante sana. Na kama alivyozungumza, ni dhahiri kwamba sisi kama kituo tumeendelea kusisitiza na tumeendelea kutembea katika maneno ambayo yalizungumzwa na rais wetu wa awamu iliyopita Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, ambaye alitoa changamoto kubwa sana kwa tamasha hili na akapenda kuona likiendelea kukua na katika mwaka unaokuja pengine liwe kubwa zaidi ya kipindi kilichopita, na sisi tumefanyia kazi hayo na tukiamini pengine wakati huu basi kama itapendeza, kwa kuwa alikuwepo rais mstaafu katika tamasha iliyopita, basi safari hii aje rais mwenyewe aje azungumze na wale wasanii wa filamu ambao wanaishi na jamii kubwa ya Watanzania katika mioyo yao. Novemba mwaka 2018. Mchakato huu ulihusisha timu ya wataalamu kutoka Azam TV ambao walizunguka nchi nzima na wataalamu kutoka Chama cha Hati Miliki COSOTA na Bodi ya Filamu Tanzania. Waliweza kutembelea vituo vinane katika safari yao nzima. Walipitia mkoa wa Tanga, Arusha na Tabora katika mji wa Nzega, Mwanza, Mbeya, Mtwara sana sana ukilinganisha na mwaka uliopita. Katika vituo vinane ambavyo tumeweza kuvitembelea katika kipindi hiki, tumeweza kusajili filamu 235. Ni filamu nyingi sana na ni swala la kujipongeza kwa kweli, lakini pia kuwapongeza Watanzania na kuwapongeza waandaaji wa filamu ambao kwa kweli walichukua changamoto ya tamasha iliyopita na wao kuingia katika vyumba vyao vya uzalishaji wa kazi hizi ili kuweza kuandaa maudhui ambayo pengine si tu kuwaburudisha Watanzania na kusaidia katika kukua uchumi kwa kuuza kazi zao, lakini pia kuendana na hadhi ya kimataifa na mwisho wa siku kuitangaza sanaa ya Tanzania, lakini pia utamaduni na maadili ya Mtanzania.
Asante. Kakangu Yahaya ambaye ni mkurugenzi uendeshaji. Naendelea kukushukuru kwa sababu mmenipa heshima ya kulea filamu hizi za kimataifa ambazo ni za aina yake ndani ya nchi yetu. Lakini leo unao Azam TV, Azam Media, unao wakina dada Sofia, wakina Yahaya na mimi kama kijana Jokate ambaye nakuwa sasa, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana, ambaye najitoa kwa ajili ya vijana.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee katika ulimwengu wa sasa kwa vijana. Kwa vijana sasa ni lazima watumie hii fursa. Kwenye maandiko matakatifu tunazungumzia season, eh? Kuna season ya baraka, kuna season ya kuna nyakati. Kwa hiyo hii ni nyakati za vijana.
Absolutely.
Kuna mitandao ya kijamii, kuna media ambazo zina, in the long run tutatengeneza utamaduni kwamba hata msanii akitoa filamu yake kwenye jumba fulani la filamu, mtu anaweza akasema mimi basi 10,000 yangu nitaenda kuinvest kwa msanii wangu.
Absolutely.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima tuwapongeze kwamba mnatengeneza utamaduni ambao kwa wenzetu umekuwa na manufaa makubwa kwa wasanii. Wasanii wamekuwa wakinufaika kikubwa sana na majumba ya sanaa, kwa maana wanapata hela ambazo zinaonekana.
Exactly.
Kwa sababu tunasema kusema CD nazo zina figisu zake. Watu wana duplicate nini, lakini ile kuna experience, mtu akienda kwenye jumba la sanaa kuna experience, unaenda na mama, baba, kama ni filamu ambayo ni iko kidogo inaruhusu ile maudhui ya kifamilia, ama unaenda marafiki zako, mnaenda pale mnakula popcorn nini, mnaangalia filamu mnafurahia, lakini wakati ule ule wasanii wetu wanakuwa wanapata kitu fulani.
Na maudhui ya kifamilia.
Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kupitia sinema hii tunaona vipaji ambavyo vinachipukia. Sasa sinema zetu International Film Festival na yenyewe kwa kushirikiana na Watanzania na wadau wa filamu, wapenzi wa filamu, tushirikiane katika kuibua vipaji vinavyochipukia. Sasa mimi nikasema nigusie hivi ili tunakoelekea sasa katika kuangalia hizi kazi za filamu ambazo zimepitishwa kuingia kwenye
Duru.
duru.
Kiswahili kipana.
Duru hili ni la pili sasa au la
Yeah.
Ndio tunaingia sasa kwenye duru la kwanza kwa sababu
kwanza kwenye duru la kwanza kwenye mchakato huu wa kupata sasa kuelekea tarehe 23 ambao utakuwa ndio usiku wa aina yake katika nchi yetu ya Tanzania katika tasnia ya filamu.
La kwanza. Tunawashukuru nyote na muendelee kupiga kura na kuendelea kufuatilia duru. Sofia amesema ni duru.
Duru.
Ni duru
Sasa
Duru la
basi.
kule Kenya wanasema nduru.
kwanza.
Ni
Nduru. Nduru wao hawana di.
Wana ile shamra shamra wanasema
Nduru inakuwa ni vipijo. Sophie, nikurejeshie kuweza kuhitimisha na matangazo haya.
vifijo.
Okay, shukrani.
Harakati za Bongo.